Umetuletea na nguo? Sisi hatuuzi nguo, tunauza makopo.
Nisamehe sana bosi, maana kuna kupitiwa bosi wangu.
He, wewe kaka, kupitiwa nini na wakati unaniletea mimi hadi nguo?
Nisamehe tu bosi, haitajirudia tena bosi.
Kwanza leo umeleta kidogo sana, yaani hapa tu ni kwamba nakuandikia alafu utaongeza. Peleka pale, alafu na hiyo nguo yako pia uondoke nayo, sihitaji.
Da, sawa bosi, nimekuelewa.
Kwanza nakupa jero, vikopo vyenyewe viwili vitatu hivi. Shika.
Namshukuru Mungu.
Nenda bana, we nenda. Alafu kesho naomba uongeze makopo, sio kwamba unakuja na makopo yako tu kidogo, alafu pamoja na hiyo nguo yako hebu ondoka nayo. Taki kufanya ila njaa kali. Ah, sijui nifunge. Ngoja tu nifunge ni. Leta maji. Karibu kaka.
Asante sana dadangu.
Karibu.
Asante, nilikuwa naomba unipe ndizi mbili.
Sawa. Natumia pilipili.
Kila kitu.
Karibu.
Asante sana. Unadai shilingi ngapi?
Nakudai 1000.
Ah, hela yote hiyo
Ndiyo, ulifikiri ndizi ni za bure?
da. Kwa hiyo inakuwaje dadangu? Maana yani hapa mfukoni yani nina 500 tu dadangu. Sasa sijui unanisaidiaje hapo, maana Nilikuwa najua ndizi moja ni 100.
Hujui ndizi zimepanda bei kaka? Hujui mafuta yamepanda bei?
Sasa dadangu, shika hii 500, yani inabidi tu niandike katika kitabu cha madeni.
Bado
Alafu hiyo nyingine naomba tu niandike kwenye kitabu cha madeni.
naomba kesho hela yangu isije ikalala. Hii ni hela ya biashara, unanielewa?
Sawa dadangu, nimekuelewa.
Na kuandika, lakini kesho naomba hela yangu iwepo hapa.
Sawa dadangu, nimekuelewa.